تقدم تقدم تقدم.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, karibu tena tuendelee na kipindi chetu cha Jitambue, ambapo kama kawaida ninaye Dr. Rashidi Msigwa. Dr., kuna neno la kitaalamu hasa nyinyi watafiti wa VVU mnaliita CD4. CD4. Mtu mzima ambaye hajaathirika kitaalamu anatakiwa na CD4 ngapi, na ambaye tayari kashaanza kutetereka ama kashakuwa na virusi vya VVU anakuwa na CD4 ngapi?
Kuna lugha ambayo umetumia, lugha ya kitaalamu. Hakuna lugha ya kitaalamu, ni lugha ni lugha tu. Kirundi, Kibembe, Kiingereza, Kiarabu, lugha ni lugha. Utaalamu unakuja pale mtu anapokuwa na ujuzi wa jambo fulani. Kinga za mwili wa binadamu, wenzetu watu wa kimagharibi wameziweka katika awamu tofauti. Awamu ya kwanza wanadai 1590, hichi ni kiwango cha mtu ambaye yule yuko imara kweli kweli, lakini kiwango cha mtu mzima ni kuanzia kinga 600. Huyu ni mtu wa kawaida ambaye anaweza akawa na kinga hizo, lakini kutoka kwenye 400 kushuka chini, yani unapokuwa na kinga 400, 300, 200, wewe sasa ndio tunatarajia kupa dawa. 300 tuna sita kidogo. Ukishafika 200 tunaanza kuanzishia dawa maarufu zinaongeza siku. Kinga zinatokana na vitu vingi tu, na vitu vingi vinaharibu kinga. Kwa hiyo mtu mzima anaweza akawa mzima, hana VVU, ni mzima kabisa imara, lakini kinga zake zikawa ndogo kwa sababu ya malaria, kwa sababu ya maradhi mengine ambayo na yenyewe anatafuna kinga. Kinga inakwenda katika sehemu zote za matatizo yote ya mwili, si kwa ugonjwa fulani tu, malaria, mafua na kadhalika. Haya yote, unajua mwili wa mwanadamu ulivyo, kinachovamia katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu unatengeneza askari wa kupambana na kilichoingia katika mwili wa mwanadamu, kile kinaitwa kinga. Sasa ukiita CD4 ukaita hivi ukasema hii ndio lugha ya kitaalamu, haya ni maneno ya propaganda za kimagharibi kuendelea kulifanya lao lionekane la thamani zaidi. Mwili wa mwanadamu Mungu alivyouumba unajilinda wenyewe. Utakaposhindwa kujilinda wenyewe, ndiyo magonjwa yakapachikwa jina yakaitwa magonjwa nyemelezi. Ni magonjwa yanayonyemelea mwili baada ya mwili kuishiwa kinga za mwili. Hili ndio jambo ambalo linatokea katika mwili wa binadamu, na ndio maana tukapata hiyo lugha ya magonjwa nyemelezi. Kwetu sisi watu wa 4A9 tumesema hakuna magonjwa nyemelezi. Yaani kwetu hakuna magonjwa nyemelezi, kwa maana ukiwa na 4A9 magonjwa nyemelezi hayapatikani, kwa sababu yataondoka, yatarudishwa na mwili utabakia salama na utaweza kufanya shughuli zako kama kawaida, ambao tunahitaji ni mafanikio makubwa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo kinga za mwili wa mwanadamu zinajengwa kutokana na lishe bora, zinajengwa na Mungu alivyokuumba mwenyewe, alivyomuumba binadamu wake. Anaweza akawa sisi asubuhi, kuna mtu mwingine anajipigia zake, watu wa kwetu kule, akiamka anapiga roho ya asubuhi na singa, anakuwa zake yuko vizuri tu, mchana unapita wima, anakunywa maji tu. Huyu hajala mayai asubuhi, hajala nini, hajala kitu chochote, yuko zake vizuri tu, anaendelea kufanya shughuli zake vizuri. Lakini kuna wenzetu hawa watu wa kila kitu ni cha virutubisho, lakini bado mwili wake unakataa. Mwili wa mwanadamu Mungu kaumba katika mazingira ya ajabu sana, hautabiriki. Na mfano mdogo, wapenzi watazamaji wa Africa TV, wewe unaweza kuwa na O na mimi na O, lakini damu yako nikakupa wewe, wakati unapohitaji damu kutoka kwangu, damu yako ikashindwa kufanya kazi, ikakauka, na ukasema labda ana kansa ya damu, au zile cells zake zile, mfumo wa madini ya chuma unaenda unakauka, unaenda unapotea. Ndio tunasema kansa ya damu, ambao viongozi wengi wa Afrika inawaua ugonjwa huo, ambao jawabu lake ni hiyo 4A9, kwa sababu 4A9 inakwenda kuzalisha mfumo wa madini ya chuma ambao kuwa na uwezo wa kuzalisha damu kwa wingi na kuweza kufanya damu iwe salama, kwa sababu damu inapotoka kwenye ule uasilia wake inaenda kuvaa wingu fulani leusi, Damu inaingiliwa, ile damu inapoingiliwa inakuwa haiwezi ni mtu yoyote tu, hata ukiingiliwa kwenye familia yako unakuwa uko huru. Na kutokuwa huru ni kupunguza jitihada za harakati ya kazi zako. Kwa hiyo kutokuwa huru kwa damu na kuingiliwa na utaratibu mwingine kufanya mwili upoteza mwelekeo na mwili ukaanza kurudi nyuma. Mathalan, unaweza kutoka hapa tulipo kwenye studio ya Africa TV mpaka sehemu fulani kwa mwendo wa saa moja, tukajikuta tumetumia masaa mawili na tunafika huko tukiwa tabani sana, kiasi kwamba hatuwezi kufanya jambo lolote kwa mchoko. Ina maana msukumo wa damu yako si madhubuti. Kwa hiyo kinga, niseme mimi kama mimi, si wanasayansi wengine na si watafiti wengine, mimi nasema Mungu ndo anayejua zaidi juu ya jambo hilo.
Mgonjwa wa VVU akishajitambua ameshaathirika, ana VVU hasa, anatakiwa ishi vipi? Kwa sababu kila kitu kina miko yake, Dokta.
Tatizo ni moja, tatizo ni moja, tatizo ni moja. Tabaka lipi? Kuna mtu anaanza na VVU kutokana na kifua, kakohoa kakohoa, kakutwa na TB, kaingizwa kwenye utaratibu wa dawa za TB, kagundulika ana VVU. Kuna mtu kaanza na kichwa tu, malaria, homa za mara kwa mara, kichwa kinauma sana kiasi kwamba anapata stroke. Kuna mwingine anaanza na tumbo, hapati choo, akipata choo mithili ya mbuzi, gesi nyingi tumboni, madonda ya tumbo, mwili unapoteza nuru, hatimaye anagundulika huyu mtu ni mwathirika. Ameanza na kipi? Mgonjwa desturi, yani ushauri wake, yani maelezo yake kwa daktari, hasa kwa sisi watafiti tunaweza tukamsaidia ushauri. Kwa mfano, sisi wakati tunatafuta namna gani tunakausha maji kwenye mapafu, tulichunguza kisa cha Firauni. Tulijiuliza kwa nini bwana mkubwa huyu alikuwa mjeuri kiasi hicho amekauka paka leo. Tukachukua nini, mtama, ni ulezi, na tukafanya kacha kwa kutumia aya ile ile tu. Mtu mmoja akamwambia tumieni hiyo aya, tukatumia ile, tukaotesha ule ulezi ulipoanza kuota tukachuma ile, tukachemsha, tukampa mgonjwa kwa mahesabu maalum, tukafanikiwa kukausha maji kwenye mapafu. Sasa mtu mwingine anaanza na mapafu, mapafu yanakuwa yamevamiwa na maji, na si moyo kuwa mkubwa kufunika mapafu, mapafu yanakuwa yamevamiwa na maji, na ukipiga picha kwenye mapafu unahisi kama kuna utandu fulani, ile green inapotea kwenye kifua cha binadamu. Sasa huyu ushauri wake utaendana na vyakula ambavyo vinazalisha green katika mwili wa binadamu, ambao hili swala la hewa. Kuna mwingine anaanza tumbo, tumbo ni swala la maji, ataanza na masuala ya typhoid, ataanza na masuala ya homa za tumbo, ataanza na tatizo la kuharisha, ataanza na mingurumo na uvimbe. Huyu tatizo la maji, maji anayokunywa yana usalama kiwango gani? Huyu atapata function kwenye figo, kwa sababu figo inachuja maji machafu na maji mengine yanabaki. Ile mirija ya kutoa maji kule inakuwa sio salama, haipitishi maji vizuri. Hatimaye unaweza ukatokea uvimbe pale kwenye figo na ukaanza kumsumbua. Huyu ana njia zake za ushauri. Lakini kuna mtu mwingine joto tu, mwili unakuwa na joto kubwa sana, joto linapanda siku hadi siku, joto kali kali kweli, mwili unachemka kweli kweli, kichwa kinauma. Huyu lazima mwili wake hauzalishi maji ya kutosha, yani maji, kiwango cha maji ni kidogo. Mfumo wa moto wa jenereta ya umeme yani imekuwa kubwa mno. Na hawa ndio hawa tunawaambia mara leo ana majini, mara leo sio ana Maimuna, sio ana Sharifu. Hawa sasa, huyu lazima ushauri wake uende kwenye maji kulipunguza lile joto. Joto lile linatoka kwenye mfumo wa madini ya chuma kwenye uti wa mgongo. Joto lile linatoka wapi? Joto lile linatoka kwenye mishipa ya hisia ambayo iko katika kichwa, kiasi kwamba kichwa kimepungua. Lazima tujue huko nako tunamshauri vipi. Ushauri unatokana na maelezo ya mgonjwa.
Kuna asilimia kubwa Dokta wa wenye maambukizi ya VVU wengi inaanzia kwenye kifua, wengi TB. Hawa ushauri wao unakuwa vipi?
Ushauri wao,
Wanaishi vipi hawa kitaalamu?
mimi si ningependa niwaambie waanze kutumia dawa za TB. Kama wataniuliza mimi, na jibu lake ni hili. Wao watakuwa mashahidi wao, sio mimi. Wao watakuwa mashahidi. Watu wengi wanaogundulika wanapata TB, tatizo lao ni mapafu, imezalika maji katika mapafu. Na jibu ni dogo tu, unaweza kusema maji haya yametoka wapi? Maana sisi wa Tanzania ni watu wa ajabu sana. Maji haya yametoka wapi? Niliwahi kukupa mfano, kama sisi watu wa mashamba shamba, wakulima, unapokwenda katika masuala ya mashamba unaweza ukakuta mti, ndani ya mti ule ukaota mti mwingine, na mtu wa namna hii kumwambukiza mtu ni vigumu sana. Na hii ni bahari nyingine inayofanya mtu huyu awe na viambukizi, huyu asiwe na viambukizi. Ukiwa na athari ya kifua ukaendelea mpaka ukapata TB, saa nyingine mumeo asiathiriki, kwa sababu athari yako wewe ni tofauti. Yaani ule mfumo wa athari ile ambayo inamfanya ionekane wewe umeathirika, nguvu yake ni ndogo tofauti na athari ya kichwa. Huo ni utafiti wa Msigwa sasa, si wa Irani Research, si wa Marekani, si wa mataifa mengine. Unajua watafiti kila mtu ana sababu zake, ana njia zake, ana namna yake aliyogundua ugonjwa ule na hesabu zake. Hizi anazoongea ni hesabu za Msigwa. Msigwa ameugawa ukimwi katika makundi manne VVU, yani vyanzo vya VVU katika makundi manne. Kundi la kwanza ni kichwa, kundi la pili ni kifua, kundi la tatu ni tumbo, kundi la nne ni mfumo wa kiuno na mifupa ya miguu mpaka chini. Sasa ikitokea hali hii, mtu kapata TB, kapata kifua, anakohoa, joto kali, homa za mara kwa mara, tena kuanzia saa 10, baridi, homa, mwili unakosa nguvu, mwili unasinyaa. Huyu mtu lazima tuangalie mapafu yake, usalama wake ukoje. Tukipima tukikuta ana pneumonia, sio kama kina pneumonia ni hizi pneumonia zetu zinakamata hata watoto zetu hawa zinawasumbua. Kuna pneumonia ndani ya mapafu kunazalika maji ya green. Dawa pekee ni kukausha maji yale, si kumpa vidonge vya TB. Ukimpa vidonge vya TB vitaenda kufanya apate nafuu kidogo, baadaye TB ile ikirudi, na ikirudi inamaliza. Kwa sababu mfumo wa utandu, mfumo wa ule maji yanakuja na joto fulani, yanaleta utandu. Ule utandu unajaa pale kwenye mapafu. Kwa hiyo ukipiga picha unaona kabisa hii ni TB. Kwa sababu ile picha inafanya mapafu yale yanalika, yanakuonesha ni TB. Kuonesha ni TB, unamhukumu mgonjwa au ni TB, unamwandikia vidonge, unamwambia bwana utumie TB, wakati kumbe sio TB. Na inawezekana ikawa ni TB ya mapafu, isiwe TB ya mifupa, isiwe TB ya tezi. Tunachosemea sisi ni TB ya inayozaliwa na maji kutoka katika mapafu. Hii husababisha mtu kuonekana ameathirika. Na hili swala la kuathirika hili linahitajika kulichambua kwa kina kipindi kijacho, ili mtu aelewe ni kitu gani. Hii inawasumbua watu sana kisaikolojia.
Asante sana kwa kulitambua hilo. Tukiwa tunaelekea ukingoni, Dokta, we ni mtafiti wa dawa hii ya VVU, hasa umeipa jina la 4A9. Hii dawa mgonjwa wa VVU akipewa, hasa kitendo cha kwanza inaenda kurekebisha nini?
Swali zuri sana, nashukuru. Sijawahi kuulizwa swali hilo na waandishi wengi wa habari. Dawa ya 4A9 tumesema ni dawa yenye uwezo mkubwa wa kumfanya mwanadamu arudi kwenye uasilia wake. Kitu cha kwanza inakwenda kurekebisha ni kufanya mfumo wa kinga, kile kiwanda kinachozalisha kinga kiwe na uwezo wa kutosha wa kuzalisha kinga. Kinga zinazozalika, kinga za kutosha, inakwenda kuondoa sumu iliyokuwa ndani ya damu. Inatoka katika njia za haja ndogo, inatoka katika njia ya jasho, Na ndiyo maana tunashauri mgonjwa wetu aanze kunywa maji lita 1 saa 12. Maana yake nini? Maana yake tunamuandaa ili anapotumia 4A9 ile sumu ije itoke kwa njia ya maji, na mgonjwa upata nafuu haraka zaidi, kwa sababu maji ndio yanatengeneza damu, maji ndio yanatengeneza moto. Sasa maji yanapokunywa maji lita 1, kuna baadhi ya maji yale yatabaki na baadhi ya maji yale yataondoka. Kuondoka maana yake yataondoa sumu iliyokuwa ndani ya mwili wa mwanadamu, itokanayo na vyakula, itokanayo na maambukizi au taratibu katika damu, kufanya damu iwe salama zaidi. Na ndio maana tunashauri matunda fulani, huwa tunawashauri wagonjwa waendelee kuyatumia ili kuifanya damu iwe madhubuti zaidi. Naam.
Asante sana Dokta, muda nao umetutupa mkono, lakini nakushukuru sana kwa hayo yote machache ambayo umeweza kutuelimisha kuhusiana na hili ambalo tulikuwa tukilizungumza hii leo, ambapo umekuwa ukizungumzia faida ya mtu kujijua mapema kwamba ameathirika na VVU. Asante sana kwa hayo.
Nami nikushukuru kwa kuongoza kipindi vizuri, na niwashukuru cameraman wetu kwa umahiri wa hali ya juu wanaotuonesha. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na tuendelee kuwepo Africa TV.
Asante sana. Na mtazamaji wa Africa TV, hadi kufikia hapo kihakika hatuna la ziada katika kipindi hiki kwa siku nzuri ya leo. Na leo hii Dr. Rashid Msigwa alikuwa akizungumzia faida zinazopatikana kwa mtu kujijua mapema kwamba ameathirika na VVU. Ni mengi ambayo umeweza kuyapata mpenzi mtazamaji. Yangu matumaini kwamba utaweza kuyafanyia kazi. Jina langu ni Juma Kinanguka, kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha kipindi hiki nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم.